Na ametuzalishia chakula ya kutosha tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Neguo, mwisho mimi nawaambia, kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Neguo, neguo kana tiguo? Turaiguithania, tunakubaliana kabisa. Tumesema hivi, bado wananchi wengi wanahangaishwa na mabili ya mahospitali. Mtu anaenda hospitali, bili inakuja 100,000, 500, milioni 1, milioni 5. Unauza shamba, unauza gari, unauza ng'ombe, unauza mifugo, unaingia umaskini. Tumesema hatutaki tena wananchi wauze mali yao kwa madeni ya hospitalini. Tutaweka pesa na tutaweka bima ya afya ya NHIF vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla ule mtu ya kitendawili hajakuja kutusumbua na mambo yake ya uganga. Neguo, tunaelewana? Tumesema mtu mwenye analipwa mshahara kubwa kama deputy president watalipa zaidi. Yule mama mboga ambaye mapato yake iko chini, tutampunguzia yake iwe chini. Na yule ambaye hana uwezo kabisa wa kulipa, tutamlipia kama serikali, ndio kila mtu awe na bima ya afya ya NHIF. Ukikuwa mgonjwa unaenda hospitalini, unatibiwa na unaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Watu wa Kangema, tunaelewana? Tunaelewana Kangema? Mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Mko tayari? Mko tayari? Hebu nione wala wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sasa mimi nauliza nyinyi, aya, asante, asante, asante. Mimi nawauliza, si mnajua tunashindana na ule mzee wa kitendawili? Si mnajua tunashindana na ule mzee wa kitendawili? Mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama mashindano ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Nikiwa deputy president ya Uhuru hapa Murang'a hata peke yake, si tumejenga kilomita 700 ya barabara ya lami? Si tumeunganisha stima watu 170,000? Si tumejenga technical training college 6? Si tumeweka equipment kwa hospitali yenu ya Murang'a hapa ya milioni 500? Mimi nauliza nyinyi, wakati huyu mtu ya kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Murang'a iko wapi? Kuna kazi yote Kitendawili amepanga? Kuna kazi yote Kitendawili amepanga hapa Murang'a? Mimi nauliza nyinyi, ule kitendawili tunaambiwa saa hizi ni mwingine ama ni ule tunamjua? Kwani huyo mzee ya kitendawili ni mtalii amekuja juzi? Si tunamjua? Kitendawili si tunamjua? Si ni ule amekoroga serikali yetu ya Jubilee? Si ni ule amesambaratisha chama yetu ya Jubilee? Si ni ule amekoroga mambo ya Big Four ikapotea? Si ni ule anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa fujo? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule hana ajenda? Ule wa tibi mtialala naria? Ah, please. Hapana bwana. Sasa Kangema, Kangema mimi nauliza nyinyi. Kangema mimi nauliza nyinyi. Mtu huyo mwenye hana ajenda, mambo yake ni vita, mambo yake ni kukoroga watu, kulete confusion, kulete nini, hajapanga chochote. Miaka ndio hiyo imefika karibu 80. Sasa mimi nauliza wewe, mtu hajawahi kupanga kazi yoyote, saa hii amefika miaka 80 ndio ataanza kujua vile ya kupanga?
Ndio atajua vile ya kupanga kweli. Murang'a, Kangema, wacha mimi niwaulize. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye, akisumbuliwa na mambo ya Hague, akitafuta uongozi wa Kenya. Kitendawili alisimama na Uhuru Kenyatta. Kwanza ule mtu alitupangia safari ya Hague ni huyo mtu ya kitendawili. Ni kweli ama si kweli? Waswahili wanasema bwana, ati akufaae kwa dhiki ndio rafiki, ama namna gani? Si siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anamhitaji rafiki, si nilisimama na yeye? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio nimemuuliza juzi rafiki yangu rais, nikamwambia my friend, hata kama hutaki kunisaidia, tafadhali si uwache tu we ukae kando, uniwachie huyu mtu ya kitendawili, ninyoroshe yeye asubuhi na mapema. Ama namna gani, watu wa Murang'a? Si namna hiyo ama ni aje? Si aniwachie tu huyu mzee ninyorosha na yeye. Sasa unajua huyu mzee na ukora yake, sasa ameenda kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Saa ile mimi natafuta yeye, najaribu pande hii naona Uhuru Kenyatta, najaribu pande hii, ile mzee amejificha pale kwa sababu ya ukora. Ndio mimi namwambia rais wangu, my friend rais, please wewe kaa kando, si namna hiyo. When you needed me, wakati ulikuwa unahitaji ndugu, nilisimama na wewe. Sasa niwachie tu huyu mtu ya kitendawili huyu, nimalizane na yeye mapema, ama niaje Kangema? Tuko pamoja. Huyu mzee imebaki tu kitu kimoja kwa huyu mzee, kwa sababu hana agenda, hana plan, hata hakumbuki ni nini amesema. Miaka ndio hiyo imesonga, imebaki kitu kimoja, tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo. Ama ni aje Kangema? Na tunaiguithania fio pamoja. Hebu tuseme wale tunasema tunaelewana, tunaelewana. Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! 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 Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi mseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Hey! Kweli nimeamini. Nimeamini mumeamua. Na kitendawili ataenda nyumbani. Si mnajua tumeungana na Omwami Musalia Mudavadi. Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni? Mnataka kusikia Musalia Mudavadi anasemaje? Musalia Mudavadi ndio huyo.
Haya, haya. Sasa Hasla amesema, si namna hiyo? Amemaliza yote eh? Mimi niko tu na swali moja ama mbili. Kwanza mimi nashangaa, ni mchana ama ni usiku? Na hii ni Kangema. Haya, ya mayanga hii. Mumeamua kweli, nimejionea. Jambo langu la pili ni swali tu, ni swali tu. Si kijana wenu asa.